Talking. Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
Diplomasia ni sanaa na mbinu ya kushughulikia mahusiano kati ya mataifa, mashirika au watu kwa njia ya mazungumzo na maelewano ili kuepuka migogoro na kufanikisha malengo fulani. Kwa kawaida inahusisha mazungumzo, usuluhishi na maelewano katika siasa za kimataifa, biashara au hata mahusiano ya kijamii. Hivi ni kweli siku zote hakuna msaada bila malengo?
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country?
I will answer. I will answer. A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future.
You don't know that.
God bless, God bless, God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question.
That's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very beginning of the war, from the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
Brown, I was
You don't have the cards right now. With us, you start having cards, but right now you don't.
I'm not playing cards. I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think what you're speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times, even today, even today.
No, in this entire meeting, have you said thank you? You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
I don't what you're speaking about.
Mvutano wa Trump na Zelensky. Je, Trump amefuata diplomasia ama ameipuuza? Fatma Bernard hapa kwa mara nyingine tena na kuletea simulizi hii ya mvutano wa Trump na Zelensky.
Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know, I know.
You're not winning. You're not winning this. You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We are staying, Mr. President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, $350 billion.
I said thank you. You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. Yes. What about we are speaking?
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
You invited me. You invited me to speak. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something new.
Maybe less.
In 2 weeks. Of course, yes.
It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Again, just say thank you, accept that there
I said a lot of times thank you to American people.
are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong. We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
And you?
I think it's very important.
I understand.
That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there. Your people are dying.
I can tell you again, I know, don't please, Mr.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
President.
It would be a damn good thing. And then you tell us, I don't want a ceasefire.
Mr. President.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course we want to stop the war, but I said to you with guarantees.
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people.
Tukio hili lilitokea juzi Ijumaa ya tarehe 28 katika Oval Office ya Ikulu ya Marekani limeleta msukosuko mkubwa katika mahusiano ya kidiplomasia kati ya Ukraine na Marekani. Kulitaka kufanyika hafla ya kusaini Mkataba ambao utaruhusu Marekani kwenda kuchimba madini adimu yaliyokuwepo Ukraine, lakini kutokea kwa mizozo iliyozuka katika majibizano yao, mkataba huo hakusainiwa tena. Mvutano mkali kati ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na rais wa Marekani Donald Trump umeibua maswali mazito kuhusu uhalisia wa diplomasia, mahusiano ya kimataifa na nafasi ya mataifa madogo katika ulimwengu unaoongozwa na nguvu kubwa za kisiasa na kiuchumi. Tukio hili linatoa mafunzo muhimu kwa mataifa mengine, hasa yanapopokea msaada wa kifedha na kijeshi kutoka kwa mataifa makubwa. Je, diplomasia ya misaada ni halali au inageuka kwa chombo cha udhibiti? Na je, nchi ndogo zinaweza kujifunza nini kutokana na hili? Kwa mujibu wa taarifa kutoka chanzo BBC Swahili, wacha tuchambue kwa kina mafunzo kwa mataifa mengine yatokanayo katika majibizano yao yaliyozaa mzozo huo. Kwanza unaambiwa misaada si bure. Trump ameweka wazi mtazamo wake kwamba misaada ya Marekani si ya huruma bali ni uwekezaji. Anataka faida kwa kila dola inayotolewa kama msaada. Masharti yake kwa Ukraine ni kwamba ili msaada iendelee, ni lazima Ukraine iruhusu Marekani kuchimba madini adimu yanayoonyesha jinsi Trump anavyotazama mahusiano ya kimataifa kama biashara. Kwa mataifa mengine yanapokea msaada wa Marekani, hili linapaswa kuwa funzo. Je, msaada unapokea leo una athari gani kesho? Taifa linapaswa kuwa makini na mikataba ya misaada ili kuepuka kujiweka katika nafasi ya utegemezi unaoweza kuathiri uhuru wake wa kisiasa na kiuchumi. Vile vile, migogoro ya kimataifa ni mchezo wa maslahi na jifunze kupigana vita vyako. Kauli ya Trump kwamba Ukraine ingeshindwa ndani ya siku 3 kama si msaada wa Marekani inaonyesha jinsi Trump anavyoona Ukraine kama taifa tegemezi. Kwa nchi zinazotegemea msaada wa kigeni, huu ni wakati wa kujenga nguvu za ndani, iwe ni katika sekta ya ulinzi, uchumi au diplomasia. Mataifa lazima yajifunze kuwa na mipango ya kujitegemea badala ya kutegemea msaada wa mataifa makubwa ambao unaweza kukatishwa hafla au kuja na masharti mazito. Pia ushiriki wa kisiasa haumaaniki na historia ya uchaguzi. Trump na timu yake bado wana machungu kuhusu uchaguzi ambapo Zelensky alionekana kuunga mkono mpinzani wao Kamala Harris licha ya Ukraine kupokea msaada mkubwa kutoka Marekani chini ya utawala wa Biden. Trump na JD Vance walimlaumu Zelensky kwa kutoonyesha shukrani kwa utawala wao mpya. Kwa mataifa yanayotegemea usaidizi wa mataifa makubwa, siasa hubadilika na marafiki wa leo wanaweza kuwa maadui wa kesho. Kujiingiza kwenye siasa za ndani za taifa jingine kunaweza kuwa na madhara makubwa. Mataifa yanapaswa kuwa na sera za nje zenye uwiano ili kuepuka kutegemea upande mmoja wa kisiasa. Lakini heshima ya taifa ni muhimu katika diplomasia. Katika mazungumzo haya, Trump alizungumza na Zelensky kwa dharau, kama vile alikuwa anamfundisha badala ya kufanya mazungumzo ya heshima kati ya marais wawili. Hata baada ya masharti makali, alitaka Zelensky aombe msamaha na kumshukuru hadharani. Diplomasia inapaswa kujenga juu ya misingi ya kuheshimiana, hata kama kuna utofauti wa nguvu za kiuchumi na kijeshi. Mataifa madogo hayapaswi kukubali kudhalilishwa kwa sababu tu yanapokea msaada. Heshima ya taifa ni jambo lisilopaswa kubadilishwa kwa pesa. Baada ya tukio hilo, Umoja wa Ulaya, Israel na mataifa mengine yalitoa kauli za kuunga mkono Ukraine. Hili linaonyesha umuhimu wa mshikamano wa kimataifa katika nyakati za mgogoro. Kwa mataifa mengine linapaswa kuwa somo. Kujenga ushirikiano wa kimataifa kunaweza kuwa kinga dhidi ya utegemezi wa taifa moja lenye nguvu. Badala ya kutegemea msaada wa Marekani pekee, Ukraine ingepaswa kuwa na mikakati mpana wa kimataifa ili kupunguza athari za kubadilika kwa siasa za Marekani.
Mvutano kati ya Trump na Zelensky umeonyesha kwamba mahusiano ya kimataifa yanategemea maslahi, si urafiki wa kudumu. Mataifa yanapaswa kuwa na tahadhari na mikataba ya misaada, kuhakikisha kuwa yanajitegemea kwa kiwango cha juu na kujenga diplomasia yenye usawa na mataifa mbalimbali badala ya kutegemea taifa moja pekee. Kwa mataifa yanayoendelea, huu ni wakati wa kufikiria upya mkakati wa kisiasa na kiuchumi. Je, tunaweza kuhimili mgogoro bila msaada kwa kigeni? Je, tunajiweka kwenye mtego wa kudhalilishwa na kudhibitiwa kwa sababu ya utegemezi? Katika dunia inayobadilika kwa kasi, kujitegemea, kujenga ushirikiano wa kimataifa na kudumisha heshima ya taifa ni nguzo kuu za diplomasia yenye mafanikio.
About ceasefire, what they think. It doesn't matter for you what this nation.
That wasn't with me. That wasn't with me.
It wasn't with you.
That was with a guy named Biden who was not a smart person. That was with Obama.
This is your president. It was your president.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You got to be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Fatma Bernard, ASAM Online TV.